Na kutokana na yanayoendelea katika mtandao wa X, tunaona kwamba rapper Travis Scott akiwa kama hivi amepishana na Kanye West mara baada ya Kanye West kugundua katika peji yake ya Instagram kwamba amesha unfollowiwa na Travis Scott. Asa unaambiwa kati ya watu waliofanikiwa zaidi, rapper huyo alifanya kazi ya album ya zamani ya West Yeezus, ambapo kazi nyingi kuhusiana na sauti yake zilijulikana na kupendwa dunia yote, kwamba Travis Scott ni mtu mmoja aliyepita katika mikono ya Kanye West. Sasa tangu wakati huo walikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa katika eneo yote na katika kazi zote wanazozifanya, huku Travis Scott na Kanye West wameendelea kushirikiana kwa namna fulani hivi ya baada ya miaka mingi, ambapo yalionekana kuwa ni mabaya zaidi, ambapo siku ya jana Kanye West aliendelea kusema maneno ya kutisha zaidi na kushtua kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba kuna posti ambazo zilikuwa zinasambaa sana, Kanye West akiwa anaziposti, ana tweet sana, alikuwa ana tweet sana, ni kama anapiga sana watu vijembe, ana sio tu vijembe, yani ni kama alikuwa anawatafuta watu hivi wamjibu tu na bifu lianze. Na huko nyuma siku ya Grammy tulimuona kwamba amefanya tukio kubwa sana la kumvua mpenzi wake, au tuseme kwamba mpenzi wake Bianca, huyu ni mwanamitindo kutokea pale Australia, alivua nguo na kubaki na nguo ya utupu sana. Asa ukute Kanye West anaendeleza balaa lake na kuna kitu ambacho anakuwa anakifanya. Lakini hayo mambo yalionekana kuwa mabaya zaidi kama nilivyokuambia hapo jana, ambapo aliendelea kusema kwa maneno yake ya kutisha sana, na ndipo Travis Scott ambaye huyu ni rapper, tunasema kwa upande wa Gen Z, basi Travis Scott ndo anayeongoza, lakini ukija kwa Millennial huwezi kumwacha kumtaja yeye, ana kijiji chake yeye pamoja na wao wakina Beyonce, wakina Jay-Z, na wengineo wengineo wengineo. Sasa Travis Scott alijibu kwa kufuta rapper huyo kabisa kwenye Instagram yake, ni kwamba alimunfollow na sio kumblock, alimunfollow licha ya ushikaji walokuwa nao kwa miaka mingi na licha ya Travis Scott kutoka kupitia miongoni mwa mikono ambayo ilimsaidia kupush na kuondoka na kazi zake kwa Kanye West. Sasa Kanye West hakukaa kimya, akamrudia na kumwambia kuwa anampenda sana yeye pamoja na Drake. Japo mambo ni mengi sana, huwa unafiki kama huo unatokeaga kama inavyoonekana, na wengine wanaofanya mishe pamoja alafu mwisho wa siku wanaenda kinyume naye, kwamba hayo mambo yeye ameshayazoea na mengi sana yameshatokea na wala hajali. Na pia wakishajipata basi wanaruhusiwa kuondoka tu na wakamwachia na amani yake. Huku Kanye West kuwa alikuwa ameandika kwenye baadhi ya maneno katika mtandao wa X tangu majuzi kwa kudhaniwa kuwa huenda anafanya jambo hilo ili atoe wimbo wake. Jina langu ni Teddy Allen, hii ni PMTV2 Updates kwa story kali, habari mbalimbali za kiburudani, basi utaweza kuzipata hapa hapa. Kama hujasubscribe basi hebu subscribe hapo, bofya alama ya kengele, share, like, achia comment yako ya kibabe hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.